Hey guys, kwenye zile tabia ambazo tuliongelea kuhusiana na ma-introvert, naomba uziongezee na hizi tatu. Sijui tunaelewana guys. Namba moja ni aina ya watu ambao hawapendi kupigiwa simu ovyo ovyo. Yaani kupigiwa simu mara kwa mara. Unaweza ukashangaa ukapiga simu sana usijibiwe. Au akaja akakujibu anavyojisikia yeye. Yaani pale anapojiona kwamba sasa niko huru, naweza nikampigia huyo mtu. Most of them wanapenda message. Ukimtumia message atakujibu. Hapendi kuchati sana pia. Yaani atakujibu ndio ile unaweza ukashangaa mdada una date na mkaka umeandika ile paragraph kubwa, akakujibu tu kawaida simple. Kwa sababu hawapendi tena kuchat sana. Wanapenda vitu simple. Sio tunaelewana? Hawapendi kuumiza akili by then. Na kitu cha pili ni aina ya watu ambao hawapendi hodi. That means hawapendi wageni wa bila sababu. Yaani tutashangaa tu wamekaa hodi hodi hodi. They don't like it. Unaweza ukashangaa ukagonga hodi ukasema nilikuwa najua yuko nyumbani au vipi? Na anaweza hata akajificha asijibu tu kwa sababu haipo on that mood. Yaani ni watu ambao wanakuwa wanaigoza, mimi sijisikii siwezi kuongea na mtu. So let's break it down. Sio tunaona guys? Yes. Ndio maana kuna ile rule ya kusema kwamba before hujaenda kwa mtu mpigie simu, muinform, nitakuweza, nataka kuja kwako, nitakukuta, au yeye akupangie muda, njoo siku fulani, na atakusubiria kweli kwa huo muda aliyokubaliana na wewe kukutana na wewe. Sio tunaelewana guys? Na ya tatu ni aina ya watu ambao wanapenda kukaa wenyewe, yani wanapenda kushinda wenyewe, wanaenjoy company yao. Ndio ile unaweza ukakuta kabisa wanakaa wanaongea wenyewe, yani anakuwa anaongea mwenyewe, anacheka au anajiimbia mwenyewe, so yani anaenjoy company yake kuliko maelezo. Sijui tunaelewana guys? Au anaweza akawa like yupo sehemu ya wapangaji, mkafungua wote mlango, labda anataka kutoka, anaweza akarudi ndani akasubiria wote mkaondoka, ndo naye akafuata. Sio tunaelewana? Hajisikii kusalimia, hajisikii kufungua mdomo kuanza kuongea, hawezi. Au anaweza hata akabadili njia, kama anaenda sehemu fulani akakutana na mtu like hajisikii kuongea naye, anaweza hata akabadili njia and you'll be like, "Friend, mbona unaenda ku kama umemwona atakwambia, "Oh, kuna sehemu nilikuwa ni," atakudanganya, lakini kiuhalisia anafanya vile anavyojisikia yeye. Wana aura energy kubwa kwa wanakuwa wanajiprevent sana na mambo mengi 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 sana. Sijui tunaelewana guys? Yani ni watu wachache, lakini kubwa kuliko ni watu ambao wana akili vibaya. Sijui tunaelewana guys? So nyingine nyingi you can drop comment down there, tutazikuta nyingine nyingi. Yani ma introvert bwana ni wachache, lakini wana tabia zao ambazo unaweza ukamwona mtu huyu ni analinga, anajisikia and so on, huyu ni aje. Unaweza ukashangaa hata kajirani kako unakuona kwa mbona huyu hatumuelewi, huyu ni aje? Au kuna kazini wenu, sijui ni ndugu yako, sijui dada yako, mnakuwa mnamuona kama ana ego sana. Guys, hao watu wapo, wana exist, wala sio maajabu, na ni wachache na ni wana akili vibaya mno. Trust me. So that is it for today guys. Ta-da.